Mkuu wenye maamuzi. Na ndugu mwenyekiti, nikuombe, utamaduni wa chama chetu sote tunaufahamu. Yanapozungumzwa mambo makubwa kama haya ambayo yamefanywa na viongozi wetu wakubwa, Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waomba sana wajumbe wa mkutano mkuu, si vyema tujadili wakati mwenyekiti na makamu wake wakiwa pale. Sio utamaduni wa chama chetu, sio utamaduni wa chama chetu. Na kwa kuwa tunataka tuwape zawadi kubwa ambayo wao hawaijui, leo tunataka mwenyekiti aone uzito wa mkutano huu. Tunataka mwenyekiti aone uzito wa kikao hichi. Ndugu mwenyekiti, najenga hoja yangu hivi. Wajumbe naomba tuketi. Ndugu mwenyekiti, najenga hoja yangu hivi. Adui unayemudu usimwachie Mungu. Ndugu mwenyekiti, naomba wewe na makamo wako, naomba mtupishe kidogo mkutano mkuu huu ujadili mambo mazito, ujadili mambo mazito, alafu utoe maamuzi. Mkutano mkuu kama mnaniunga mkono, naomba wote msimame, wote msimame. CCM, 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 CC. Ndugu mwenyekiti, naomba kutoa hoja, naomba kutoa hoja. Asante sana. Na hoja imeungwa mkono ndugu mwenyekiti.
CCM oye! Waheshimiwa wajumbe, CCM oye! Haya, tumekusikia mjumbe, lakini mjadala huu ni wa wazi na hamna la siri. Kwa hiyo kama mnataka kutuchapa, tuchapeni hapa hapa. Kama mnataka kusifia, tusifuni hapa hapa, kwa sababu kwa kanuni zetu mwenyekiti lazima aendeshe mjadala huu mpaka tuufunge. Kwa hiyo
Ombi mwenyekiti.
sijakuruhusu bado, umemaliza kusema. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee na karatasi ya pili niliyo nayo ni ya Mheshimiwa Adam Kimbisa. Kimbisa.
CCM oye! Mmechoka, mmechanganyikiwa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mtu atatoka kwenye sayari nyingine akaja akashuka, halafu akaambiwa yaliyotekelezwa, lakini hajaona picha wala hajaona au hajasimuliwa na mtu yoyote, na kuhakikishia mtu huyo atafikiri hizi ni alinacha, atafikiri hizi ni porojo, na watoto mjini wanasema hapa tumepigwa shoti. CCM oye! Nataka niwahakikishie wajumbe wakuu wa mkutano huu, hapa hatujapigwa shoti. Kwa nini? Picha zimejionyesha wazi, mambo yaliyotekelezwa, wakuu wamewakilisha mambo yaliyotekelezwa nchi nzima. Kwa hiyo hapa hakuna kupigwa shoti, ni mambo ya kweli. Ushahidi ni kwamba hawa wajumbe wote wanatoka vijijini, wanatoka kwenye vitongoji, wanatoka kwenye kata, na miradi yote hii wameshuhudia. Hakuna mtu ambaye hajaguswa na mradi wowote nchi hii, iwe Tanzania bara, iwe visiwani, na tunaishi miradi hii. CCM oye! Sasa basi, kwa sababu nyinyi wajumbe ndio wenye chama na ndio wanachama, taomba tufanye jambo moja. Mnasikilize? Jambo kufanya sasa, tunataka tumalize kazi leo leo. Imepita sio? Kazi yenyewe aitikia, kazi yenyewe ni kwamba Mkutano mkuu unatoa azimio, Mama Samia awe mgombea wa Jamhuri ya Urais wa Jamhuri ya Muungano. CCM oye! Subiri, subiri, subiri. Na wa pili, Dr. Mwinyi awe mgombea wa urais Zanzibari. Kuna jipya? CCM oye! Tumemaliza kazi, hatutaki porojo, tumemaliza kazi. Wajumbe, naomba kuwasilisha.
Haya, CCM oye! Haya wajumbe, tutulie, tunakushukuru mchangiaji. Nina karatasi kutoka kwa wenyeviti wa jumuiya, lakini kabla wao ningependa tusikie kwa upande wa Zanzibar, na hapa ningependa kumwita Mheshimiwa Machano Othman Saidi, yupo?
Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, waheshimiwa makamu mwenyeviti wote wawili, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, mimi naunga mkono hoja za wenzangu kwamba tunatakiwa tufanye mabadiliko makubwa katika chama chetu cha Mapinduzi, na hii inatokana na utendaji mzuri wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano katika utekelezaji wa ilani, lakini pia rais wa Zanzibar naye ametekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa ufunguzi wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mwinyi alikuja kuongea na Baraza la Wawakilishi. Mambo aliyozungumza pale wengi tuliamini hayawezi, lakini leo yale mambo yote kayafanya na tunampongeza sana. Lakini pia na Mheshimiwa Samia, ulipoingia madarakani watu walikuwa na wasiwasi wasiwasi, lakini leo kila mtu hana hofu na wewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi ulitualika Ikulu na bahati nzuri uliwaalika na wasanii. Wasanii pale walisema hatuna deni kwako isipokuwa sisi unatudai wewe. Lakini jana na naipongeza sana sekretarieti yetu, walileta utekelezaji wenye mabadiliko kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Lakini pia makamu mwenyekiti wetu mpya wakati anatushukuru alisema nguo ya Ijumaa inafuliwa Alhamis, na akaendelea kwa Waislamu inafunguliwa Jumatano. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya nchi nyingi kama sisi wanakuwa na wagombea ama mwaka mmoja ama miaka miwili wa urais. Sisi kwa bahati mbaya tulikuwa na utamaduni wa Juni mpaka Oktoba, ni muda mfupi sana. Naomba sana nami kikao hichi cha leo kifanye uteuzi wa wagombea wa urais wa jamhuri. CCM oye! CCM oye! Na tunapozungumza tuteue wagombea, sio lazima wakajaze fomu. Wagombea tayari tunao.
Kwa nafasi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wa Chama cha Mapinduzi rasmi ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Na kwa upande wa Zanzibar, mgombea rasmi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia leo awe Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua sisi sote ni wajumbe sawa, lakini najua sote tutaunga mkono hoja hiyo. Tumalize leo, Dr. Hussein awe rais wetu wa Zanzibar, Dr. Samia awe rais wa Tanzania awamu ijayo. CCM oye!
CCM oye! Haya, kwa upande wa Zanzibar na jina pia la mwenyekiti wa mkoa, wenyeviti wa mkoa wawili, na ndugu Idi Aliame na mzee, subirini sasa, na mzee wetu mzee Mberwa. Sasa tuanze na mzee Mberwa.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Baba Samia ngazi ya taifa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar, pia ni Rais wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote wa meza kuu na viongozi wote wenzangu tuliomo katika mkutano huu, mimi mwenyewe binafsi pamoja na ujumbe niliokuja nao kutoka kaskazini au kutoka Pemba au kutoka Zanzibar, tunaunga mkono maelezo yaliyotolewa na wenzetu ya kuwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wetu sasa hivi na ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelee tena miaka mitano tulioelekea. Kuanzia leo tukitoka katika ukumbi huu tujue kwamba hatuna mwingine isipokuwa yeye. Naendelea kuunga mkono kwa upande wa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, ndugu yetu mwendetu Dr. Hussein, na yeye aendelee tena kwa kipindi cha miaka mitano. Na tukitoka humu sote tuko kitu kimoja, kwamba yeye awe rais wetu kwa kipindi kinachokuja. Baada ya maelezo hayo, mama yangu, naona mimi mjadala umekwisha, maana sote tunaukubali. Naomba niwasilishe. Asante.
Tunakushukuru mzee Mberwa. Waheshimiwa wajumbe, najua mmeona mengi mazuri, lakini nilisema pia tunakusanya maoni ya ilani ijayo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mchangiaji mwenye maoni ijayo, na hapa nina majina mengi, lakini ngoja nimwite ndugu Ngwasi. Ngwasi, nimelitaja vyema jina? Ngwasi Kamani yupo? Mkoa gani?
Yuko kule nyuma kule, pelekeni.
Mkoa gani? Haya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Na mimi nianze kuungana na wajumbe wenzangu waliotangulia kukupongeza sana wewe na Mheshimiwa Hussein Mwinyi kwa utekelezaji mzuri na mkubwa sana wa ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 kwa kiwango kilichotukuka. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwakilishi wa vijana taifa na nilipenda kuzungumza mengi mazuri ambayo mmeyafanya kwa upande wetu vijana, lakini nachelea kusema presentation tuliyoifanya hapa au tuliyopokea hapa imemaliza mengi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba maendeleo ni mchakato na tunatambua kwamba yeyote asiyeweza kushukuru kwa yai, hata ukimpa kuku hawezi kushukuru. Sisi tunakushukuru sana na tunaamini katika mipango ambayo umeipanga wewe na serikali yako, na tunaamini kwamba changamoto zozote ambazo wananchi wetu wanazo basi ziko katika mchakato wa utatuzi wake.
Msemo huo.
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hayo umeweka angalizo zuri na mimi nalipokea, lakini nawiwa kusema kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu wamezunguka katika mikoa mingi sana ya nchi yetu kabla na wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunawapongeza sana kwa kazi kubwa, na tunakupongeza sana wewe mwenyekiti na uongozi wote ulioko meza kuu kwa mchakato na ushindi mkubwa wa chama chetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko kote walikopita viongozi wetu wameona wananchi wanasema Samia Suluhu Hassan mitano tena. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa halmashauri kuu NEC wanatoka mikoa yote ya nchi hii Tanzania bara na Zanzibar, na wao wanashuhudia kwamba kote walikotoka wana CCM na Watanzania kwa ujumla wanasema Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi mitano tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushindi ambao Chama cha Mapinduzi umepata katika uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa ni dhahiri kwamba Watanzania wamezungumza na wanasema Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi mitano tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona makundi mbalimbali katika jamii, makundi ya bodaboda, makundi ya machinga, makundi ya kina mama, makundi ya kina baba, makundi ya wazee wakichanga fedha zao walizozipata kwa jasho kukuchangia wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kuchukua fomu ya urais kwa kuwa mgombea wetu kwa kipindi cha mwaka 2025. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wa nchi hii wameenda mbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulifanya ziara katika mkoa wa Ruvuma. Watoto wa shule walichanga shilingi 50 50, shilingi 100 100 zao, fedha walizopewa za kujikimu na wazazi wao, shilingi 1800 kukupatia wewe uongezee katika hazina ya kuchukua fomu ya kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi.
No, I think Ruvuma ilikuwa Ruvuma ya. Yeah.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa mkutano huu wamekuwepo hapa Dodoma nadhani sasa siku ya tatu, na wote wamekuwa wakizungumza kwamba Dr.
Ilikuwa Ruvuma ya.
Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi mitano tena. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, huko ninakotoka kuna msemo unaosema ng'ombe inayolima vizuri haichinjwi mapema. Na mimi nasema Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi mitano tena. Kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba tu kuuliza swali moja kwa wajumbe wetu wa kamati kuu, lakini mahususi kabisa kwa wajumbe wetu wa halmashauri kuu. Na hili naliuliza kwa unyenyekevu mkubwa mimi kama kijana wenu. Watanzania wamezungumza, wana CCM wamezungumza, lakini hata wajumbe waliotangulia wamezungumza. Na tuyasemi haya kwa sababu ya uchawa, hatuyasemi haya kwa sababu tunataka tujioneshe mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunayasema kwa sababu kila mmoja wetu na huko tulikotoka ameguswa na kazi nzuri zilizotukuka zilizofanyika Tanzania bara na Zanzibar kwa miaka hii minne. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni lugha gani hasa wana CCM au Watanzania au wajumbe wa mkutano huu wazungumze ili kuweza kuwashawishi wajumbe wa halmashauri kuu ambao chini ya ibara ya 103 ibara ndogo ya 12B wanatakiwa kutuletea majina yasiyopungua matatu ya wagombea wa urais ili mkutano huu upitishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatulengi kupoka madaraka ya vikao hivyo muhimu, lakini tunatambua ibara ya 100 ibara ndogo ya pili na ya tano zinazoanzisha mkutano huu mkuu zinasema kwamba mkutano mkuu ndo utakuwa mkutano mkubwa wa juu wa chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba tungeweza kuchukua mamlaka yetu kama wajumbe wa mkutano huu mkuu, wewe ukiwa mwenyekiti wetu, kuweza kuchukua maamuzi na kupitisha maazimio hayo, lakini tunawaomba sasa wajumbe wetu wa halmashauri kuu watekeleze majukumu yao chini ya hiyo ibara 103 ibara ndogo ya 12B ya kutuletea majina yasiyopungua matatu. Na mimi niwakumbushe tu wajumbe wa halmashauri kuu, jina moja halivunji katiba hiyo, jina moja ni chini ya matatu.
Kwa liko ndani kabisa ya ibara hiyo ya 102 ibara ndogo ya 12b. Tunawaomba kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika mkutano huu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mkutano huu umeandaliwa ukaandalika. Wajumbe unavyotuona hapa tumefurahi, tuna raha na tunakuombea siha njema Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna wasanii wako wengi sana huko nje wanatakiwa kuperform. Sisi tuko tayari wajumbe wako kukaa hapa kusubiri hata tukibreak kidogo. Wajumbe wa halmashauri kuu kwa kufata taratibu zote za kikatiba wakajadili, watuletee jina moja kwa Tanzania bara na jina moja kwa Zanzibar. Watuletee hayo majina ili mkutano huu uweze kupitisha maazimio hayo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili kwa unyenyekevu mkubwa nitaomba wajumbe wenzangu waniunge mkono ili tupate break kidogo. Wajumbe tuko timamu, tusubiri hapa, tuendelee kutumbuizwa, kucheza na kuimba. Mkutano umeandaliwa vizuri, tuko imara. Wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu wakajadiliane kulingana na vifungu vya katiba ili watuletee jina tuweze kumaliza kazi hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, zege hailali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchuzi wa mbwa unaliwa ukiwa wa moto. Tunaomba tumalize kazi hii leo hapa. Tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Tumeona kazi nzuri mnayofanya, tunaomba uturuhusu sasa ili tupate break kidogo. Kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, vikao hivyo muhimu vikakaliwe, watuletee majina hayo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndugu wajumbe tutulie. Ndugu wajumbe tutulie. Nilipoona Ng'wasi ni mwanamke, niliyo atazungumza nishati safi ya kupikia, ataomba majiko ya gesi kwa mama ntilie, sijajua, lakini alivyosimama nikamjua, kumbe huyu ni mbunge, kumbe si mbunge, ni mbunge kutoka Mwanza. Aya, Mheshimiwa Ng'wasi tumekusikia. Sasa labda ni hoji, lakini kwanza ni hoji kama taarifa za utekelezaji wa ilani kutoka serikali zote mbili mmezipokea, kwa sababu sijaona mtu aliyezungumza kitu chochote kinyume na uwasilishaji ule, kwamba mmezipokea. Mzungumzaji wa kwanza, wote takriban wamekuja na hoja ninayoogopa kuizungumza. Haya, tukae, tukae. Niambie. Nasema niambie nini? Ngoja nikupe nafasi. CCM oye! Waheshimiwa wajumbe, kati yetu hapa kuna wazee wa chama.
Kuna wazee wa chama nilikuwa nafanya consultation na wauliza kama hili linawezekana. Mkutano umeamua, lakini nilikuwa nafanya consultation. Sasa hebu tumpe mzee wa chama nafasi atueleze. Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, karibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Labda la kwanza ni kushukuru sana mwenyekiti kwa kutualika na sisi wazee, maana sisi sio wajumbe, lakini mmekuwa mnatupa heshima ya kuja kusikiliza na wakati mwingine mnatupa nafasi ya kusema. Kwa niaba ya wastaafu wenzangu natoa shukrani nyingi. Lakini la pili niseme tu kwamba hongereni sana kwa mkutano mzuri. Maandalizi ni mazuri sana. Hata jana nilikuwa namwambia mwenyekiti kwamba sasa naiona sura ya CCM ninayoijua. Maana chama chetu, mikutano mikuu hii ndipo mnapopata ile vibe, vibe ya kuendelea mbele katika kutimiza majukumu, na sina shaka kabisa kwamba wajumbe watatoka hapa wakiwa kama ni betri umeitia chaji kweli kweli. Hongera Rais Samia, hongera Rais Hussein kwa kazi kubwa nzuri mliofanya katika kipindi hiki kifupi sana cha miaka 4. Maelezo yaliyotolewa hapa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na waziri mkuu yamethibitisha kwamba kuwepo kwenu nyinyi hatukukosea. Ni watu makini, mnajua mnachokifanya na mnajua kinachotakiwa kufanyika. Kwa haya mlioeleza hapa, ushindi wa CCM ni dhahiri. Ushindi wa CCM katika uchaguzi wa mwaka huu hauna mjadala. Wagombea watakuwepo wa vyama vingine, lakini sioni namna wanavyoweza kuishinda CCM. Lakini sio kwa ujanja ujanja, ni kwa sababu yapo mambo mengi mazuri yaliyofanywa na serikali zetu hizi mbili, lakini ni mambo ambayo yana manufaa kwa Watanzania. Kwa sababu mnaweza mkafanya mambo mengi mazuri, lakini hayagusi maisha ya watu. Yaliyofanywa yameelezwa hapa, yanagusa maisha ya watu. Kazi haijaisha, kwa sababu hata mataifa makubwa yaliyopata uhuru miaka mingi hawajamaliza kazi yao. Lakini kwa hapa tulipofikia, tumefika mahali pazuri sana, na mimi naamini kabisa tutakapokwenda tena kwa wananchi kwenda kuwaomba ridhaa nyingine, watatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na chama chetu, lakini hasa kazi kubwa iliyofanywa na chama chetu kwa uongozi wa nyinyi viongozi wetu wawili.
Hata hivyo, ushauri wangu kwenu ni kwamba tusibweteke. Uchaguzi siku zote jipe rai kwamba hisia kwamba uchaguzi utakuwa mgumu. Hiyo ndio falsafa ya jeshi kwamba vita vitakuwa vigumu. Kwa hiyo kama mwenzako ana platuni moja, wewe unaleta kombania, na kombania unaleta kikosi, na kikosi unaleta brigade. Kwa maandalizi yetu yawe ni maandalizi kwamba tunakwenda kwenye vita kubwa, na haiwezi kuwa ndogo. Ikiwa ndogo tunashukuru Mungu, alhamdulillah, lakini tujiandae kwamba tunakwenda kwenye mapambano makubwa na lazima tujiandae vizuri. Na mimi niliyoyasikia hapa bwana, sijui labda kutokee mchawi tu, na wachawi weshakufa hawapo tena. La, ombi langu lingine kwenu, kwa sababu sidhani kama nitapata nafasi nyingine ya kuzungumza, ni viongozi, tukitoka hapa sasa tuende kwa wanachama wetu, tuende kwa wananchi, kwa wanachama wetu kuwaeleza haya ambayo tumeambiwa, na wananchi tuwaeleze yale ambayo tumeyafanya hivi sasa na kwa nini tunafikiria hivyo tunavyofikiria kuhusu viongozi wetu hawa wawili. Natoa pongezi nyingi sana kwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu. Umefanya kazi nzuri katika kipindi kifupi, kazi inayotupa matumaini kwako na kwa chama chetu. Lakini kazi hizi ufanye peke yako, unafanya na secretariat, na secretariat yako yote, na wapongezeni kwa pamoja. Nipongeze makamu tuliyemchagua jana au mliyemchagua jana, maana sisi hatuna kura, ila tumemchagua kimoyomoyo, Mheshimiwa Stephen Wasira ni kiongozi wetu wa miaka mingi. Uwezo wake wa uongozi tunaujua, uwezo wake wa kujenga hoja tunaufahamu, na uwezo wake wa kupambana pia tunaujua, na tunataka mtu mpambanaji. Tuna hakika kiti kimepata mtu madhubuti. Ndugu Wasira, tunakutakia kila la heri. Sasa kwa hili ambalo tumekuwa tunajadiliana hapa sasa hivi, la kwanza ni kwamba agenda ilikuwa kupokea, kujadili ilani, na nimefurahi kwa mwenyekiti, pamoja na yote mliyosema, mwenyekiti amesema kwanza, je, taarifa hizi tumezipokea? Na kwa kauli moja mmesema tumezipokea. Sasa hii rai kwamba hakuna mwingine isipokuwa Samia Suluhu Hassan, hakuna mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kila chama kina utaratibu wake na wakati wake wa kuteua wagombea, na uamuzi ni wa kikao hiki. Wenzetu wengine kama Namibia kule wanafanya uamuzi mwaka mzima kuteua wagombea. Sasa kama tunataka leo CCM oye! CCM oye! Naomba turudi, naomba turudi. Naomba turudi tukakae. Kama tunataka tuamue leo kwamba Samia ndiyo mgombea wetu na Dr. Mwinyi ndiyo mgombea wetu, mamlaka hayo tunayo. CCM oye! Vijana, mimi naombeni hivi vijana, yanapozungumzwa mambo makubwa mnatulia kusikiliza. Yakishakamilika ndiyo mnatoka na mabango hayo, sawa? Sasa kama tunaamua hivyo, ndio tumeamua. Sasa kilichokuwepo, kinachobaki ni ushauri wale wanaojua taratibu za sheria, taratibu za hiki, lakini watu wote watajua tu kwamba CCM kwenye uteuzi wa wagombea ishamaliza. Sasa utakapofika wakati huo wa pale bunge limevunjwa, tume ya uchaguzi inaita wagombea. Sasa ndio nataka tuwe na hakika na process ile tu, wanataka utaratibu upi ili wauchukue kama ndio utaratibu uliokuwa sahihi, ili tusije tukapata complication pale ya kisheria alafu tukawa tumepoteza. Lakini bado nachosema, lini chama kitaamua mgombea wake ni nani, ni chama, uamuzi wa chama. 2005 mkutano mkuu wa uteuzi ulifanyika mwezi Mei, ndipo nilipoteuliwa mie kuwa mgombea wa CCM. Of course ulikuwa umefuata mchakato, lakini kanuni zile tunatengeneza wenyewe, taratibu tunatengeneza wenyewe, ila sasa tuzitengeneze kwa ili, yani, tufanye uamuzi kwa misingi ambayo hatutaonekana tumekiuka sana zile taratibu, ila kama spirit ya hapa ya mkutano huu kwamba mgombea ni Samia Suluhu Hassan na mgombea ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, waliobakia sasa ni Emmanuel na wenzake kukaa kuangalia taratibu zinazohusika, lakini mkutano mkuu umeshasema. Sasa sina hakika mwenyekiti, nimekusaidia au nimechanganya mkutano wako, lakini mimi nadhani wanakutaka uendelee. Kama anakutaka uendelee, sasa nani mwingine atasema hapana? Hawa ndio wanaosema Samia, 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 Mwinyi, Mwinyi, Mwinyi. Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia.
Samia kweli
Kweli kweli,
kweli kweli, Samia
Samia kweli, o kweli,
kweli, uongozi wake bora.
tuna imani na Mwinyi, tuna imani na Mwinyi, na Mwinyi kweli kweli, na Mwinyi kweli kweli,
Uongozi wake bora.
tuna imani na wajumbe,
Sasa ngoja nimalize.
tuna imani na wajumbe, wajumbe kweli kweli, wajumbe kweli kweli.
Kwa hiyo sasa, namna ya kulifanya hili jambo, litayarishwe azimio maalum la mkutano mkuu huu linalotamka hivyo. Azimio hilo liletwe hapa, likubaliwe, lithibitishwe limekubaliwa, basi inakuwa sasa rasmi uamuzi wa mkutano mkuu. Tukifanya hivyo, hili jambo tumelirasimisha, lakini sio kwa kusema hakuna mwingine, hakuna mwingine, haliwi hivyo. Lazima liwepo azimio la mkutano mkuu, kwamba mkutano mkuu uliokutana tarehe hii wakiwepo wajumbe 1924, sisi wajumbe tunaazimia kwamba tumemteua Rais Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa uchaguzi wa CCM kwa uchaguzi wa 2025. Tumemteua Dr. Hussein Ali Hussein Hassan Mwinyi kuwa mgombea urais wa Zanzibar 2025. Liwepo azimio rasmi, ndio uamuzi wa chama. Asante.
Tunakushukuru sana mzee wa chama. Wanasema isokongwe haivushi. Sasa tumesikia kutoka kwa kongwe yetu hapa. Mungu atuwekee. Sasa kama ushauri ni huo, niombe sasa Secretariat Halmashauri Kuu ya CCM iende ikatayarishe azimio ilete. Ikatayarishe azimio ilete. Wakati tunasubiri basi vikundi vya burudani vinaweza kuendelea.
CCM oye! Baada ya idhini hiyo ya mwenyekiti, vikundi vya burudani viko vingi. Sasa naomba nimlete kwenu Mario, alafu atafuatiwa na Samia Queens na Shilole.